Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu bwana, si mwingine bali ni Abi Kubanga. Abi Kubanga bwana amekuja na mada ambayo kidogo imeshangaza watu wengi sana kutokana na mashindano ambayo amekuwa akiyafanya mtu mzima Diamond Platinumz. Yaani Diamond bwana amekuwa akifanya, inaonekana kabisa sasa hivi kwamba Diamond bwana amekuwa kama vile anataka kushindana na Harmonize waziwazi. Kama nakumbuka vizuri Harmonize alivyofanya ngoma inakwenda kwa jina la Champion ambayo ni remix, ambayo ngoma hii originally ilikuwa ni ngoma ya msanii wa hip hop anayefahamika kwa jina la Kontawa. Ni kwamba Diamond na yeye pia ameisha ingia studio kwa ajili ya kurekodi, pia vile vile nasikia wanashuti na video ya remix ya ngoma hiyo. Kwa hiyo baada ya Harmonize kufanya remix na Kontawa katika wimbo huo wa Champion, Diamond Platinumz na yeye pia anafanya remix na msanii huyo huyo na ni ngoma hiyo hiyo ya Champion. Sasa baada ya hayo yote, kitu kingine ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba kuna issue nyingine tena imehappen ambapo Harmonize ameenda kufanya performance kule Zanzibar, lakini Diamond na yeye pia ametangaza the same thing kwamba anaenda na yeye pia kuperform huko huko Zanzibar, ambapo watu wengi sana wamesema kwamba sasa hivi ni kama vile Diamond anaforce upepo wa kushindana na Harmonize, wakati hapo awali ilikuwa ni kwamba Diamond alikuwa hataki kabisa kushindanishwa na Harmonize, akiwa anaamini kwamba yeye watu wanavyomcompare au kumshindanisha yeye na Harmonize moja kwa moja inampa mileage zaidi Harmonize, yani kama vile Diamond yeye anakuwa anamfavor Harmonize. Sasa kwa sasa hivi kwa jinsi hali ilivyofikia ni kwamba wadau wengi sana wa muziki wanadai kwamba ukiangalia ukubwa ambao iko nao Diamond, lakini pia vile vile ukiangalia maendeleo au zile improvement ambazo Diamond anazifanya ni ziko chini sana. Yani ukiangalia wasanii wenzie, wasanii ambao wapo katika level au wasanii ambao wapo katika level ya Diamond Platinumz ni kwamba Diamond yeye yuko nyuma sana ya wasanii hao. Tukimzungumzia mtu kama Davido ambaye obviously alikuwa anatakiwa ni level ambazo Davido amefika, Diamond pia alitakiwa awe amefika huko. The same thing applies kwa kina Wizkid pamoja na wasanii wengine kibao kutoka kule Nigeria ambao inavyoonekana ni kwamba kwa potential na muda ambao Diamond yupo katika game ilitakiwa na yeye pia awe yuko mbali sana kama wasanii wenzie ambao wako kule Nigeria, lakini haiko hivyo. Diamond bado anaonekana kama vile ni msanii mkubwa, lakini kwa hapa hapa Afrika Mashariki na sio kwa Afrika. Lakini kwa upande wa Harmonize pia ukija ukimwangalia yeye ukimwangalia Harmonize ni kwamba inaonekana kama vile kwa level ambayo yeye amefika kwa muda ambao yupo katika game, basi moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba Harmonize kidogo anajitahidi ukilinganisha na Diamond Platinumz ambaye watu wengi sana walikuwa wana matarajio makubwa sana kutoka kwake ukilinganisha status ambayo Diamond yuko nayo. Sasa kwa sasa hivi bwana, hata kibongo bongo tu hapa Diamond bwana, ile kuzungumziwa imekuwa yani ile potential influence ambayo yuko nayo Diamond imeshuka sana, na kitu ambacho Diamond anakitegemea ili aweze kuzungumziwa huko mitandaoni ni kuhusu mahusiano yake yeye na Zuchu tu. Lakini kwa upande wa Harmonize obviously kila kitu ambacho anachokifanya kinakuwa ni topic of the town, yani kila kitu ambacho Harmonize anakifanya kimekuwa ni gumzo hapa mjini, na pia vile vile at the same time pia ngoma za Harmonize, Harmonize amekuwa anaachia ngoma nyingi sana kwa wakati mmoja. Unakuta kwa mwezi anaweza akaachia hata ngoma 6, ndani ya wiki anaachia ngoma 4, yani anaachia ngoma almost frequently. Lakini pia vile vile ngoma hizo zinakuwa na potential pia. Japokuwa anaziachia ngoma mara kwa mara, lakini pia zinafanya vizuri, yani zinakuwa ni hit song. So hii imeonekana kabisa kwamba Diamond kutokana na nadhani atakuwa watu wanadai kwamba Diamond atakuwa amesha observe the way Harmonize anavyofanya na ameona kwamba yeye kufanya collab na Kontawa basi moja kwa moja itachangia au itachochea zaidi yeye kuzungumziwa, kwa sababu msanii huyo alishatangulia kufanya kolabo na Harmonize hapo awali. Kwa hiyo ndio maana na yeye pia Diamond akaamua afanye kolabo na msanii huyo huyo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, pia ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana pia mitandaoni kuhusiana na hii issue ya Diamond na Harmonize, ambapo kwa sasa hivi ndio maana hata sehemu ambazo Harmonize anavyoenda kufanya performance, kama tumeona show ambayo ameifanya Harmonize siku ya jana, tumeona na pia vile vile Diamond naye pia ameenda anataka kwenda kuperform huko huko, na yeye mwenyewe pia Diamond amelielezea hilo. Hebu msikilize hapa.
Hii Zanzibar, mimi ni Diamond Platinumz, niwaambie kwamba tarehe 11 ya mwezi wa 12, yani Jumapili hii hapa, nitakuwepo katika viwanja vya Maisara katika hafla ya kumpongeza makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. So tell everybody Diamond Platinumz atakuwepo hapo. Tamasha litaanza saa 1 mpaka saa 6 usiku. Hakuna kiingilio, bure. So fika mwambie kila mtu kwamba Diamond Platinumz atakuwepo pale, alafu nitakuwa na timu nzima, all the dancers, tunaimba mpaka wenyewe watuambie kwamba bwana, inatosha. Tell everybody. I see you there.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho Diamond mwenyewe ameelezea kwamba anaenda naye pia kuperform. Ukizingatia ni kwamba Harmonize ameperform pale tarehe 10, Diamond yeye anaenda kupiga show ya CCM tarehe 11 huko huko Zanzibar. Na hii bwana ameiposti Baba Levo, amesema kwamba Zanzibar naitwa Mabegi bila nauli alipo Diamond Platinumz na mimi nipo. Tukutane Zanzibar Jumapili hii. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile ni kwamba Bikubanga bwana amezungumza kitu ambacho ni kama vile jokes, lakini hatujajua kwamba kwa nini amefanya hivi, lakini nadhani moja kwa moja watu wengi sana wamespeculate kwamba sababu ya Bikubanga kuzungumza haya ilikuwa ni kutokana na kwamba ameshaanza kuona hizo vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea low key kwamba Diamond Platinumz anajitahidi sana kushindana na Harmonize kwa sasa hivi, kwa sababu hapo awali ni kwamba alikuwa hapendi kabisa kushindanishwa naye, alikuwa anajitahidi sana watu yeye wamkompare na Alikiba ambaye ni msanii mkongwe mwenzie, wapo katika game kwa muda mrefu, Alikiba akiwa na miaka takriban inakaribia 18 huku Diamond ana miaka zaidi ya 13 katika game ya muziki huu hapa wa Bongo Flava. So ukimlinganisha na mtu ambaye ana miaka kama 6 hivi kwenye game, alikuwa anaona kama vile anampandisha Harmonize, lakini kwa status ambayo sasa hivi Harmonize, ukizingatia tena kwamba sasa hivi Harmonize ana matukio mengi sana ambayo yanamuandama, kama hili tukio ambalo limetokea hivi karibuni la yeye kumtema Kajala, limemfanya Harmonize apande zaidi, na sasa hivi hapa Harmonize anaachia ngoma kutokana na kwamba tayari ana hiyo potential kwamba ameachana na Kajala, kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi wanamfuatilia kutokana na hiyo skendo ambayo imekuwa ikirun huko mitandaoni kwamba Harmonize amemtema Kajala. Sasa ukizingatia, ukiangalia mapenzi ya Diamond na Zuchu sasa hivi hayana uzito kama vile ilivyokuwa kwa upande wa Kajala na Harmonize, na ndio maana sasa hivi inaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine mtu mzima Diamond anafanya hii collabo au anafanya hiyo remix kwa sababu hiyo. So Abikubanga naye pia ametia neno humu, amedai kwamba inavyoelekea huu ushindani unavyozidi kuendelea kuwa mkubwa kati ya hawa wawili, Harmonize anaweza akafanya kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea wala hawajawahi kufikiria kwamba anaweza kufanya, kama vile kununua Rolls Royce ya Diamond Platinumz. Hebu msikilize hapa Abikubanga kwenye line.
Mara pap, Harmonize kanunua Rolls Royce ya Asake bwana. Alafu kaenda kupinti pale New Kajala 1. Mapenzi hayana adabu. Kuna watu kitawashuka. Haya bana, baadaye.
Ya, lakini pia vile vile maneno hayo ya Abikubanga ametafsirika kwamba inavyoonekana ni kwamba hii issue ya Kajala na Harmonize ni kama vile stunt kwa ajili tu ya biashara, lakini hakuna uhakika wa 100% kwamba wameachana, japokuwa Harmonize amezidi kuthibitisha yeye mwenyewe pia kuwa wameachana, na huku pia ukiangalia upande wa Kajala naye pia amekuwa kama vile akidokeza kwamba kweli wameachana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.